Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Za wakati huu mdau wangu, hope upo good kabisa na mimi niko poa kabisa. Yani unajua nikukaribishe tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha, na zaidi nizidi kukushukuru kwa kuonyesha support yako kwetu. Basi bana, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa pili ya mwaka huu 2019, ndio tumeanza hivi mwezi mwingine, yani mwezi wa kusambaza upendo. Februari ni mwezi wa upendo, yani hivyo yatupasa wote tujiandae kwa ajili ya kusambaziana upendo. Ifikapo Februari 14, je, nani wewe atakuwa Valentine wako kwa mwaka huu hapa? Yani atakuwa nani? Kumbuka sio lazima tu awe mpenzi, anaweza akawa mama, wanaweza akawa watoto wako, wanaweza akawa wagonjwa au watu wasiojiweza na vitu kama hivyo yani. Na kama miezi mingine ilivyokuwa na drama za hapa na pale kwa mastaa wetu, yani matukio kibao yakiwemo mabaya au mazuri, basi hii Februari nayo ndo imeanza hivi na matukio yake ya kila kukicha. Mimi hapa ni Mary Joseph na leo bana nitamzungumzia shemeji yetu au wifi yetu, mke mtarajiwa wa Simba, yani Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch bana, mrembo wetu huyu kutoka Kenya na CEO wa Luxury Hair, lakini vile vile ni radio presenter. Unajua bana, kuna watu wengine washaanza kuona kama Diamond kachanganyikiwa hivyo, unajua kwa sababu ameacha wanawake wazuri na wenye kazi zao za maana, wenye pesa, alafu amekuja kuwa na Tanasha ambaye eti ni radio presenter tu, unajua yani ni mtangazaji tu wa radio fulani huko nchini Kenya. Cause tukianza na Wema, Wema ni mtu mkubwa mwenye pesa zake, unajua na wote tunafahamu ni mrembo, mwigizaji mkubwa tu. Ukija kwa Mobeto, Hamisa Mobeto naye ni video vixen, mwana mitindo maarufu tena ni mrembo, unajua. Ukija kwa Zari ndo kabisa, yani ana pesa sio poa, yani hayumbishwi kabisa na issue za pesa, na wote tunafahamu hilo, au wote ameshawahi kudate nao Diamond Platnumz, lakini huko kote kapita tu nao katulia na Tanasha. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hata Ben Pol alishawahi kuimba kwamba uzuri sio sura, pozi na maumbile na vitu kama hivyo, bali ni nzuri tabia, hekima, busara na imani, kwa sababu unaweza kweli ukawa na mtu kwenye mahusiano ana pesa, unajua, na ni mzuri, lakini ukawa hauna amani wala furaha katika hayo mahusiano yako kwa sababu ya tabia za mtu uliye naye au mambo tu ya ndani, unajua. Au unaweza ona mtu ananenepa tu alafu ana pesa wala kazi, ukawa unajiuliza haya mambo yanakuwaje? Kumbe mwenzio ana amani tu na amesharidhika na yale maisha alionayo sio ya kutokuwa na pesa wala kazi. Na always huwa nasemaga mapenzi huwa hayanaga tafsiri, mapenzi hayanaga formula. Unaweza ukapenda popote pale, unaweza ukampenda yoyote, na ndivyo ilivyo kwa Diamond. Hakuna mtu aliyekuwa akidhamiria wala akidhania kwamba Dai angeachana na Zari, unajua, lakini ndio hivyo shatokea tayari, unajua. Anyway, issue ni kwamba kumekuwa na maneno mengi mengi sana kwa wanawake ambao wanatoka na Diamond, na hayo maneno pia yanaendelea hata kwa Tanasha, kwa sababu Tanasha bana kwenye story yake ya Instagram kuna maneno mazito kidogo ameyaposti na ameandika kwa ukali na kwa msisitizo kidogo, akionyesha dhahiri kwamba hapendezwi na haya mambo au hawa watu wanaofuatilia mahusiano yao, unajua. Hivyo Tanasha bana amefunguka na kudai kwamba kuna watu wanajaribu kumroga, yani kuna watu wanakesha kwa waganga, wanamfanyia matunguli ili wamdondoshe tu. Sasa wanataka sijui asiendelee kuwa na Diamond au ni vipi, unajua. Maneno yenyewe ni haya hapa aliandika BOK kwenye Insta story yake na kusema kwamba kama unavyojua huyu ni Mkenya na always huwa anaandika kwa Kiingereza. So bana, yeye kwenye Insta story yake ameandika hivi: Been having a lot of negative energy around me lately, but when I remember that God is greater than all evil, cause all witchcraft, they may try on me, I just relax and smile. Then to all those who may feel like this sometimes, just remember, whenever a lot of bad is surrounding you and it gets overwhelming, it is usual cause God is preparing you for something greater. Unajua, trust the process. Akamalizia hivyo, yani akimaanisha kwamba, yakiwa na maana ya kwamba hivi karibuni nimezungukwa na mabaya mengi, lakini mara tu nikikumbuka ya kwamba Mungu ni mkubwa zaidi ya maovu yote, zaidi ya laana pamoja na uchawi ambao wanataka waniroge, ninatabasamu na kumwacha Mungu anisimamie. Kwa wale wote ambao wanakumbana na hali kama hii, itabidi ukumbuke popote mabaya yanapokuzunguka, na kukosesha raha ni kawaida sana, kwa sababu Mungu anakuandalia kitu kikubwa zaidi ya yote unayoyapitia. Unajua hayo ni maneno ya Tanasha bana. Ngoja nirudie, amemaanisha hivi: hivi karibuni nimezungukwa na mabaya mengi, lakini mara tu nikikumbuka ya kwamba Mungu ni mkubwa zaidi ya maovu yote, zaidi ya laana pamoja na uchawi ambao wanataka waniroge, ninatabasamu na kumwacha Mungu anisimamie. Kwa wale wote ambao wanakumbana na hali kama hii, itabidi ukumbuke popote mabaya yanapokuzunguka na kukosesha raha ni kawaida sana, sababu Mungu anakuandalia kitu kikubwa zaidi ya yote unayoyapitia. Hayo ni maneno ya Tanasha kwamba no matter what, haijalishi mtaongea nini, mtafanya nini, yeye anamwachia Mungu ampiganie, kwani anaamini kuwa kila jaribu huwa lina mlango wa kutokea. Unajua bwana, always watu wenye busara ndio huwa wanatumiaga maneno kama haya. Ingekuwa mwingine hapo kashashusha bonge la povu, yani na kichambo cha mafumbo ya hali ya juu na matusi kayaachia, lakini mdada wa watu huyu yani huwa anaga hizo. Yeye akikaa tu, yani anaga mambo hayo, anaga shombo, yeye anazidi tu kujipa moyo moyo, kozi anaelewa kwamba hayo ni mambo ya kawaida tu na ni lazima yatokee. Issue ni wewe tu mwenyewe umesimamaje na unayasolve vipi, unajua. Kwa hiyo yeye kaongea tu hivyo, lakini bana, kama unavyojua unaweza ukaposti kitu fulani alafu mapokeo yakawa sivyo na ulivyotarajia. Yani unaweza ukaposti kitu kibaya kizuri alafu watu wakakipokea vibaya. Watu walivyoona mambo ya kurogwa rogwa wakaanza kusema huyu bana atakuwa Hamisa. Na hayo yote ni kutokana na ile skendo ya kipindi kile na Mama Dangote mpaka kuita na wachawi kuvaa na mawigi, basi watu ndo wanamshirikisha na Hamisa tena katika hili. Yani kwenye maisha ya mahusiano ya Diamond, hata kama awe na msichana mrembo vipi, lakini maneno kwa mashabiki huwa hayaishi. Yani lazima watakutoa kasoro na maneno yatakayokukosesha raha. Yani tuchukulie kwa mfano tu, yani Wema alivyokuwa na Diamond, watu wakaanza kusema oh, achana naye huyo hazai, unajua. Ikaja kwa Hamisa akawa anasema ni mchawi kutokana na skendo skendo za hapa na pale. Ikaja kwa Zari akawa anaitwa bibi kutokana na umri wake, unajua. Sasa nao yuko na Tanasha. Yani Tanasha sasa hivi yuko kwa Diamond, lakini mdada wa watu hapo moja. Usikati hapa nikasikia watu wanasema eti Tanasha bana hana damu ya nguo, yani hata avae vipi nguo huwa hapendezi. Hivi watu mna nini jamani? Yani hata msemeji mwenzenu ndo kashapendwa tayari. Lakini yote katika yote bana, jina la Tanasha Donna limekuwa maarufu sana baada ya kuanza uhusiano na mfalme wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambaye yani mwanamke yeyote atakayetembea naye hupata umaarufu, na kama tayari ni maarufu basi huongezeka maradufu. Kiufupi yani watu huwa wanafuatilia sana mahusiano yake, na wengi wetu hatumfahamu vizuri Tanasha, tunamuona tu akiwa na Diamond, ila ikumbuke kwamba Diamond mwenyewe alishawahi kusema hivi, aliwahi kusema ya maneno nukuu, ni mwanamke pekee aliyeonyesha umakini na sifa zote za kuingia naye kwenye ndoa, na sasa rasmi natangaza kuwa ninamuoa. Ana sifa zote ambazo mwanaume yeyote aliyekamilika anatamani awe mkewe. Sisi wanaume tulio wengi huwa tunaangalia shape, maumbile, mvuto wa nje na mengineyo ambayo anayo, lakini kikubwa zaidi kuliko vyote ni tabia. Ana tabia nzuri. Haya maneno bana alishawahi kusema Diamond. Na ilikuwa ni Novemba 23 mwaka jana alipokuwa akithibitisha rasmi kuwa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mrembo huyu kutoka nchi jirani ya Kenya ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Na ulikuwa ni msimu ule wa lile tamasha lake lililoenda kwa jina la Wasafi Festival. Sasa bana, kama mwenyewe Simba alishasema hayo maneno, je, wewe ni nani wa kuingilia kati? Yaani wewe ni nani wa mpaka uanzishe chuki binafsi kama hizo? Unajua, acha hizo bana. Yaani mambo ndio yako hivi, yani muda wangu. Je, wewe ni nini maoni yako juu ya haya mambo na juu ya haya maneno ya Tanasha bana? Basi utachia hapo comment yako, lakini pia na like. Na kama hujasubscribe hii channel, basi fanya hivyo ili uweze kupata habari zetu. Yaani wewe, ili wewe uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi hapa ni Mary Joseph, kama nilivyojitambulisha hapo awali, nikutakia wakati mwema.